Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami at-tanzil: walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu watazamaji, popote pale mlipo, hakikatan wana Dar es Salaam, wana Afrika Mashariki, tumefiwa. Tumefiwa na shekhe wetu, tumefiwa na mwalimu wetu, tumefiwa na mlezi wetu Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Lakini kifo chake ni sehemu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kwamba waja wangu mtaishi katika dunia maisha mtakayoishi, lakini mwisho wa maisha yenu mtakufa. Sasa shekhe ametangulia na sisi tuko katika safari hii hii tutakwenda. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampokee mapokezi yaliyokuwa mazuri, nasi tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu atufishe katika hali iliyokuwa nzuri, ili tukakutane naye katika makutano mazuri, yeye pamoja na waja wema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu niko na Sheikh Alhadi Ali Kisua. Huyu ni mmoja katika watu wa karibu sana na marehemu, ni mmoja katika masahib zake, ni mmoja katika marafiki zake, ni mmoja katika watu ambao wanamfahamu shekhe. Mimi leo ninayezungumza au na wewe unayetazama unaweza ukasema kwamba unamjua Sheikh Alhadi. Tukikuuliza Sheikh Alhadi unamjua, unamjuaje? Utamjua tu kwamba Sheikh Alhadi ni shekhe na ni baba wa shekhe wetu Walid bin Alhadi Umar Kawambwa. Sasa katika simulizi hii fupi tuna mgeni wetu ambaye ametoka Kwale Kikoneni, Kenya.
Mombasa.
Yeye insha Allah atazungumza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuwafikisha, lakini ilikuwa haipasi mimi kumtaarifisha kwenu, lakini kwa ugeni nimemwarifisha, lakini atajiarifisha yeye mwenyewe. Tumkaribishe katika kipindi chetu. Baba, karibu sana.
Ahsantum,
Kwanza kwa niaba ya watazamaji na wana Al Ameen TV tunakupa pole kwa msiba huu mkubwa.
ahsantum, shukuru sana, tumepoa.
Pole sana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Amin. Hiyo ni kazi ya Mungu.
Naam,
Albaqa'u lillah.
lillahi kabisa.
Mwenyezi Mungu peke yake ndiye atakayesalia.
Naam,
A'dhama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum.
istajaba Allahu minka wa ghafarakum wa liwalidaykum.
Amin. Kabla tujaendelea na mazungumzo yetu, tukuombe watazamaji wa kufahamu kutoka katika kinywa chako wewe ni nani?
Mimi naitwa Alhadi Ali Kisua. Kwa hiyo ni mmoja katika ambao nilibahatika kuishi na Sheikh Alhadi kwa muda, alafu baadaye tukawa Tumeachana kwa namna mbalimbali ya kikazi. Na
Sheikh Alhadi Omar Kawambwa ulikuwa umekutana naye kwa kipindi gani?
Sheikh Alhadi tulikutana wakati yeye anasoma kwa almarhum Said Hussein Riadha pale Dar es Salaam, na mimi kipindi hicho nasoma Tanga kwa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Ndio tulikutana wakati tumekuja, kulikuwa kuna maulidi ambayo hufanyika pale Riadha kwa Said Hussein. Sasa watu wa Tanga walikuwa wakija, kwa hiyo tukaja tukiwa tukija maulidini tukakutana na Sheikh Alhadi pamoja na Adam, walikuwa na Adam pamoja wakati huo, walikuwa na Uthman Saidi. Hao mabwana ndio walikuwa tumekutana nao wakati huo, tukaanza kuwa marafiki mpaka ikafikia zaidi ya undugu.
Taban, urafiki wenu ulikuwaje? Taban, kwa sababu wewe ulikuwa upo Tanga na wao walikuwa wapo huku Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Omar na Sheikh Adam Ahmad. Haya, urafiki wenu ulikuwaje kuwaje?
Urafiki wetu ulikuwa ni wa kielimu, tuseme wao wakija Tanga kule tunakutana katika mambo ya taalimu na mambo ya dawa, na ukija huku Dar es Salaam na tunakutana na mambo ya kilimo na mambo ya kidawa.
Ndio.
Kaendelea hivyo mpaka nilipo takharaji Tanga mwaka 1080 nafikiri na 88, ikawa nimekuja Dar es Salaam.
Taban. Na ulipokuja Dar es Salaam ukawa umekutana nao tena wale masahib zako.
Tena Dar es Salaam
Sasa kabla ya mwaka 68, 68, si 88, 68.
68 ilikuwa 68, 68, 68.
Haya, sasa ngoja nikurudishe nyuma kabla ya takharuja yako, yani kabla hujatakharaj masomo yako kwa almarhum Sheikh Muhammad Ayub rahmatullahi alayhi.
Muhammad Ayub. Naam. Rahmatullahi alayhi.
Kipindi hiko ambacho umekutana na Sheikh Alhadi Omar kilikuwa ni kipindi mna umri wa miaka mingapi?
Allah, kwa umri ilikuwa ni ubarobaro, wakati wa ubarobaro.
Yani ule yani ule ubarobaro wa yani nataka makadirio ubarobaro, mfano miaka 20 pale, 25 au 30.
Barabara haikuwa kwenye, ilikuwa ni kama hiyo 20 20 na ngapi.
Ilikuwa tayari mshaanza majukumu ya kimaisha?
Bado alikuwa hatujaanza majukumu ya kimaisha, bado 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 kabisa, ni vijana, ni wanafunzi bado.
Ilikuwa bado hamjaanza majukumu ya kimaisha, yani maana yake ilikuwa bado ni wanafunzi vijana bado.
Naam, naam,
Masha Allah, masha. Kwa hiyo toka kipindi hiko mlipokutana katika hizo harakati za nyinyi mnakuja kutoka Tanga mnakuja Dar es Salaam katika maulidi, na mlipoungana ule muunganiko wenu wa kheri hamjaachana.
naam, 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 hatujaachana kabisa mpaka hii 68 nilipoacha nikaja Dar es Salaam, tukawa tuko pamoja na Ustadh Alhadi, tukakaa pamoja, nimefikizia kwake.
Ehe, ndio. Ndio.
Wakati huo anakaa Badawi kule.
Aha, mwaka 68 ulipotakharaji masomo yako Tanga, ndio ukaja Dar es Salaam. Ulipokuja Dar es Salaam ukafikizia kwa almarhum Sheikh Alhadi Omar Kawambwa Madrasat Badawiya, na yeye ndiye ambaye aliyekupokea.
Wala Badawi kule. Naam.
Haya, mweleze sasa Sheikh Alhadi alikuwaje?
Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtu ambaye anapenda dawa. Kwa hiyo pale alipokuwa alikuwa akisomesha, tukasaidiana kusomesha pamoja wakati huo pale, tukaendelea na yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda kusomesha. Kwa hiyo tangu kipindi hicho ikawa kazi yake ni hiyo ya kusomesha dawa, na anatoka anakwenda.
Rafiki yako alikuwa anapenda fani gani katika fani za ulum?
Rafiki yangu alikuwa fani sana, anapenda nifanye Ilmu Quran ambayo sana alikuwa ni mujawid.
Mujawid.
Kwa hiyo alikuwa anaipenda na ndio kazi ambayo ameifanya sana mpaka alhamdulillah tunaona Tanzania nzima leo kuna vijana chungu nzima ambao wanajawid Qurani vizuri.
Mashallah.
Naam.
Ulipata kumshuhudia fani nyingine zozote ambazo alikuwa na taalluki nazo ukiacha fani ya tajwid?
Fani alikuwa nazo, anafundisha, alikuwa akifundisha fani mbalimbali wakati huo, akifundisha nahwu, akifundisha fiqh na fani nyinginezo alikuwa akifundisha.
Kwa hiyo kipindi cha mwaka huu 68 ulipomaliza masomo, ulipokuja pale Madarasa Badawia, maana yake ulikuja kama kimatembezi na dawa.
Naam, dawa.
Na mkawa mko pamoja pale katika kusaidizana kupeleka gurudumu mbele la kimaisha la kimaisha ya kiilmu.
Naam. Naam.
Sahihi eh?
Sahihi.
Haya, kuna mengine ambayo ulikuwa umeyashuhudia kwa marhum Shekhe ambayo unataka tuyafahamu?
Kwa hakika ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkarimu, karimu sana, mtu ambaye pole kabisa, mtu ambaye alikuwa anawapenda wenzake kabisa, anapenda, na mtu alikuwa ni mtu wa watu kwa msemo wa kisasa, manake ni kwamba alikuwa mtu wa watu, akipenda watu na watu nao alhamdulillah wamempenda kama tulivyoona. Ushahidi umetokea katika mazishi yake kwamba alikuwa hivyo na ameondoka.
Mlidumu kwa kipindi gani katika mashirikiano ya kusomesha pale Madarasa Badawia?
Nilidumu kwa muda mpaka 73 nikaondoka pale.
Na ulipoondoka ulielekea wapi?
73 nilipoondoka nilielekea Tanga, nikawasomesha sehemu za Pangani kunaitwa Mwera, kasomesha kwa muda miaka miwili mitatu, alafu nikarudi nyumbani Mombasa. Kwa hiyo mwaka
Mm.
kama 72 hivi nikarudi nikaanza kusomesha sehemu za Moshi.
Mm.
Kuna sehemu nyingine inaitwa Modio.
Ndio.
Kwa hiyo nikasomesha mpaka 76 nikawa nimeondoka kule Modio.
Mm. Mm. Kipindi hiki chote ambacho umeondoka, ilikuwa vipi ile itisali yako baina yako wewe na almarhum Sheikh Alhadi Omar?
Ilikuwa kila nimeondoka, lakini kila ninapokuwapo nikija Dar es Salaam lazima nifikie kwake, tutakuwa pamoja mpaka hivi.
Mm. Fikie kwake. Mm. Mm.
Kija Dar es Salaam lazima nakuwa nafikia kwake.
Ukarimu wake katika kupokea ugeni na ukarimu wake katika kupokelewa yeye akiwa kama mgeni akikuzuru ulikuwa una tofauti?
Ukarimu wake ni vile vile haupungui. Kwa hakika alikuwa
Alikuwa anakutembelea?
amenitembelea hata kipindi kimoja alinitembelea kule, mpaka pia tukapata ajali tukaanguka na gari, lakini alhamdulillah tukawa hatukuumia wala tuko nini.
Mm. Mm. Alhamdulillah.
Kwa hiyo alikuwa akinitembelea.
Kipindi gani mlichopata ajali, yani katika harakati za mji, mlipokuwa hapa Dar es Salaam au mlipokuwa kule
Hapana, alipokuwa amenitembelea mimi kule.
wapi? Moshi,
Hapana, Mombasa.
Mombasa,
Sasa hicho kipindi hichi kijiji cha Kikoneni.
huku Kwale, Kikoneni.
Kwale Kikoneni, ndio.
Okay. Na alipokuwa akija kule Mombasa, alikuwa mambo gani alikuwa akiyapenda sana kuyafanya?
Kwa hakika yeye alikuwa kila mwezi wa Ramadhani alikuwa wanakuja Mombasa kule.
Mm-hmm.
Wanakuja wanakuwa baada ya swala al-isha wanasoma kwenye msikitini kule. Walikuwa wanachukuliwa na kuna Shigogo, huyo bwana mmoja alikuwa akiitwa Shigogo, tuliishi naye hapa Dar es Salaam, alafu akawa yeye amekwenda Mombasa kule.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamneemesha.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kila mwezi wa Ramadhani akiwaita kina Alhadi na kundi lake pale, wakija wakisoma Qur'ani mpaka Ramadhani yote inamalizika. Kila siku msikiti pengine msikiti mwingine wanaenda.
Kwa hiyo alikuwa anakuja hususan kwa shughuli hizo kwa mwezi wa Ramadhani, kila mwezi wa Ramadhani.
Kwa yule ukarimu wake wa kupokea wageni, na yeye anapokuwa mgeni katika nyumba za wale anaowatembelea ulikuwa hauna tofauti.
Hauna tofauti kabisa, hauna tofauti kabisa. Hauna.
Mambo gani ambayo leo vijana ambao wanaojinasibu kwamba wanamfahamu shekhe unataka kuwafahamisha? Yaani kuna mambo yale ambayo pengine yako private, lakini ni muhimu vijana kuyafahamu, na wale wote wapenzi wa shekhe uwaeleze.
Mambo fahamu ni kwamba kutokana na tabia zake nzuri Sheikh Alhadi. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa humuoni kama amekasirika, huwezi kujua amekasirika. Ni mtu alikuwa wa kawaida alhamdulillah. Kwa hiyo alikuwa akipenda watu, na yeye alikuwa hana tabia ambazo labda akikuona amekukasirikia au vipi au vipi, wala magomvi magomvi, hakuwa na magomvi, makundi hakuwa na makundi.
Wala magomvi magomvi, makundi.
Kwa hiyo wakati huo hakuwa na makundi, hakuwa na magomvi.
Yani hili unamsemea kipindi mko mabarobaro mpaka mnakuwa watu wazima, mnaitwa mababu.
Mabarobaro, tulipokuwa na mabarobaro, ubarobaro ni ubarobaro, hawachi mambo yake.
Naam.
Ubarobaro ni ubarobaro, hawachi mambo yake.
Ndio.
Unajua Sheikh Alhadi naye kuna kipindi alikuwa kutafuta maisha, alikuwa ni kipendeka taxi driver, amefanya kazi ubalozi kule kama driver.
Ndio.
Wakati huo ubarobaro huachi. Kuna nini hino, wakati taxi driver kuna wanajeshi hawa walimkodisha, alafu wakamfanyia ukorofi, hataki kumlipa pesa, basi ikabidi akawatia adabu kidogo. Manake mpaka alikuwa alhamdulillah, ubarobaro wetu ulikuwa na hivyo, hakuwa mchezo wa kinini
Haukuwa ule haukuwa ule ubarobaro wa uregevu uregevu.
ulegevu ulegevu, kwa tumuonee huyu bwana vile, kwa vile mwalimu mwalimu, haikuwa hivyo.
Yani mlikuwa mnaenda yani ile
Kwenye nino lazima tujitetee, ilikuwa
sio kwamba namwachia Mungu.
na mwachia Mungu, haikuwa hivyo. Kwa hiyo hiyo mabwana alipambana nao mpaka ikawa ikabidi tena baada ya watafuta na mengine, ndio hayo hayo.
Ndio.
Wakati alipoondoka Said pale Said Hussein, kulikuwa na mizozo, watu wakiwatukana kwamba sijui vipi vipi, ikabidi wapigane, ikabidi atiwe ndani pia, lakini mambo ya ubarobaro na kutetea nini hadhi yake na haki yake, ndio
Lakini yote ni katika na yote ni katika mtu kutetea au ile haki yake, irdhi yake. Najua viko baadhi ya vitu kibinadamu tu huwezi ukakubali kwamba mtu anakuchezea ile nini yako, hadhi yako, ule utu wako.
ukakubali anakuchezea kabisa
Hiyo ni katika maumbile ya kibinadamu.
ya kibinadamu.
Lakini tukisimama sasa katika nini ya msingi ambayo ndiyo tunataka tuwafundishe vijana leo vijana hasa ambao mko katika umri wangu, mbele yenu kama nilivyowatambulisha mwanzo, tuko na Sheikh Alhadi Ali Kisua. Huyu ni mmoja katika watu waliokuwa karibu sana na almarhum Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, yalitoka miaka ya miaka ya zamani kabisa, na mapatano yao walipatana katika hizi harakati hizi za kihafalat, katika harakati za kihafalati na dirasat ilmia, wakapendana walivyopendana, wakawa wamekubaliana kushirikiana mpaka leo. Sheikh Alhadi amefariki, Sheikh Alhadi mwingine yupo, amekuja kutoka Mombasa, Kenya, amekuja kumzika. Hapo kuna darsa kubwa na kuna ibra na kuna mazingatio. Leo sisi tunakutana katika hafalati mbalimbali, tunakutana katika makutano mbalimbali. Je, mapenzi yetu yanakuwa ni mapenzi ya dhati na ya kweli? Kwa hiyo tuchukue darsa moja katika darsa ambalo nataka tuchukue hapa darsa kwa wazee wetu wawili, yani Sheikh Alhadi Ali na Sheikh Alhadi Umar, yale mapenzi yao yalivyokuwa. Nikirudi kwako Sheikh Alhadi, Nini ambacho ni unapenda ukiseme? Yani jana wakati tunashiriki mazishi na watu wengi yani ungelipewa nafasi usimame useme umseme Sheikh Alhadi kwa kheri, ungesema nini?
Kwa hakika ni mtu ambaye amefanya kheri nyingi, ni mtu ambaye alikuwa ana moyo wa dawa, ni mtu ambaye alikuwa akisafiri sehemu mbalimbali kwa gharama zake mwenyewe, lakini ile mradi anafanya dawa. Alikuwa na darasa Bagamoyo kila sikosei, kila wiki nafikiri kuna siku maalum alikuwa na darasa Morogoro, kila wiki ana siku maalum, na hizo zote gharama alikuwa ni yeye mwenyewe, hana tikiti ya mtu wala nini, yeye mwenyewe amejitolea. Kwa hiyo amejitolea katika kufanya dawa, akienda sehemu zingine zote, Dodoma, wapi. Kwa hiyo tunaomba vijana ambao muko katika taalimi hizi, kwa hiyo mshikamane na mambo kama haya, mambo msiachane. Tufanye dawa, tujitolee, usingoje labda kusaidiwa au kufanyaje kufanyaje, wewe mwenyewe ile kwako pia ni sadaka unaoifanya ile. Naam, ndio hivyo.
Swali la mwisho ambalo ni katika mambo ambayo vijana wengi wanakuwa yanawapa tabu katika mioyo yao. Hivi mtu akisoma elimu ya dini anakuwa wana ile falsafa kwamba mtu akisoma elimu ya dini anakuwa maisha yake mabaya, maisha yake mabaya. Hii ni kweli?
Hiyo si kweli, si kweli. Si kweli kwamba mtu ukisoma dini maisha yako yanakuwa mabaya au vipi au vipi. Sasa tumwangalie Sheikh Alhadi, amesoma dini, ameongeza dini, je, ana maisha mabaya alikuwa?
Alhamdulillah, maisha yake mabsut.
Na wengi wengi, isipokuwa ni ile imani yako tu wewe mwenyewe ndio ambayo inakudanganya. Ni ile imani yako ambayo inakudanganya. Hakuna kitu bora kama kusoma dini, maana utajua dini yako, utajua imani yako, hata stage ya imani yako pia utaijua iko vipi. Lakini kama hukusoma kwa dini, hata hiyo Uislamu wako utaujua kweli? Au hiyo dini yako au imani yako kweli itaweza kupanda na hujui chochote?
Mwisho, kabla ya mwisho, mliupokeaje msiba wa Sheikh Alhadi?
Kwa hiyo msiba tumeupokea kwa vile ni jambo ambalo ni la lazima. Kwa hiyo tukaupokea, tumekubali, na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Hakuna lolote lingine isipokuwa ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahali pema peponi.
Amin. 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 Lakini ile jamii ya kule Kikoneni walipopata taarifa ya
Jamii walipata taarifa ndio hiyo mshtuko kibinadamu hauachi. Mshtuko kibinadamu hauachi, lakini ndio kawaida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
ziko athari ambazo wameziacha kwa kule Kenya Kikoneni,
Kwa hakika kama zipi tuseme mfano
athari za ilmia, mfano watu wa Kikoneni watamkumbuka vipi Sheikh Alhadi? Watamkumbuka kwa lipi?
watamkumbuka kwa vile alikuwa akija akifanya dawa akizungumza nao. Kwa hiyo athari itakuwa imebadilika.
Kwa kuweza kuzungumza haya yanayomhusu Sheikh Alhadi Omar Kawambwa. Mwenyezi Mungu akubariki, akulipe kwa kila kile ambacho ulichokisema, akulipe.
Amen.
Kwanza safari umetoka mbali, umekuja kumzika mzee wetu, baba yetu, rafiki yako, umetekeleza wajibu, lakini sisi tukiwa kama watoto haki yetu tukushukuru, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujalie kila aliyokuwa ya kheri.
Amen.
Mwenyezi Mungu akuzidishie moyo kama huo uliokuwa nao.
Amen.
Lakini kama alivyosema jana al-akhi Ustadh Sheikh Walid bin Alhadi Umar, tunataraji ulezi wenu uendelee, yani pasikatike ile silsila na ile itisal kwa kuondoka Sheikh Alhadi Umar.
Inshallah, inshallah. Silsila
Yani tunatamani leo tutakapokuja Kikoneni basi tuseme kwamba tunakwenda kwa baba.
Sasa
Tunakwenda kwa baba yenu gani? Tunakwenda kwa baba yetu Shekhe Alhadi Ali Kisua. Yani kijana yoyote katika vijana wa Shekhe Alhadi ajinasibishe kwako fakhran, kwamba wewe ni baba. Kwa hiyo Tutapenda ile muendelee zaidi kuwa nasi zaidi na zaidi.
karibuni sana.
Akhiran, kabla ya kuhitimisha mazungumzo yetu, itapendeza tukikupa nafasi ukafanya dua ya kumwombea almarhum, nasi tukaingia hapo hapo katika hiyo dua ili Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna.
Amin.
Allahumma in kana musii'an fazid fi hasanati Wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'ati.
Amin. Amin.
Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu Waghfir lana wa lahu wa lil muslimin.
Amin. Amin.
Allahumma ij'al fidaa lahu minan nar.
Amin.
Allahumma ij'al fidaa lahu minan nar.
Amin.
Allahumma ij'al fakaka minan nar wa min adhabil qabr wa min ahwali yawmil qiyamah.
Amin.
Allahumma fa'al bina bima ajilan wa ajilan ma anta lahu ahlu wa la taf'al bina bihim ya maulana ma nahnu lahu ahlu.
Amin. Amin.
Innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Bifadli subhana
rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullah khair.
Amin.
Nitafurahi tena insha Allah na tena tukipata liqaat kama hizi, tukazungumza mazuri kama haya, pate kuja kusoma na kuipata athari kama hizi kutoka kwa wazee wao.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo asante sana na kushukuru.
Asante.
Shukran, jazakallah.